Huku pia ukiwa na vijana chipukizi. Haya basi, wanaingia upande wa APR, naona upande wa Azam pia wanafika. Haya, kikosi cha APR kama mnavyoona, goalkeeper line up hiyo, Ndzila Pavela upande wa golini, Zit Mwaikenda ndio.
Linawapokea mashabiki 45,000 tayari. Mechi inaanza hapa. Azam FC panda kwenye mstari kule, Ruboneka pembeni kule, anamwachia nani kule, na mwana Ruboneka memena ndani, lakini anaodaka mpira bila wasiwasi. Refa anampa onyo huyu Mamadu. Katika uchambuzi wa kocha Mbarushimana Abdul amesema kwamba huyu ni kwamba yeye njano ya kwanza inayotolewa upande wa Azam, Sheikh Sidibe. Sheikh anapata kadi ya njano, alikuwa ameingia ndani kabisa kijana huyo, lakini Sidibe amekataa akasema bana,
Na upande mara ya kwanza kushiriki ilikuwa mwaka 2015.
ndiye alipiga shuti, lakini goalkeeper ameweza kutaka bila wasiwasi, amesimama kidete kweli kweli, akaweza kudaka vizuri.
Ndio, ilikuwa fursa ya kwanza nzuri kwa upande wa APR.
Mendoza yuko chini.
Ndzila Pavel. Gilbert anatoa pasi pale kumtafuta Claude. Claude anaendelea, anamimina pale langoni, hatari katika lango. Goal! Bao la kwanza hapa upande wa APR. Namuona mchezaji, pasi murua kabisa ambayo nimeiona, kumbe jamaa alikuwa amekaa vizuri Ruboneka, hakuna la kufanya isipokuwa kumimina langoni. Bao la kwanza upande wa APR. Haya, goalkeeper Mustafa hakuwa na la kufanya. Ahmed amejikuta tayari mpira umeshatinga wavuni. Bao la kwanza la APR. Mfungaji wa bao la kwanza toa pasi hatari sana, lakini mpira umetoka nje. Huyu ni Bangala, anamwambia jamani, mko wapi? Bangala ya Niki Litombo amefanya kazi ya ziada hapa. Ruboneka ameumimina pale tu, alafu mchezaji Bangala ya Niki Litombo kaweka nje. Itakuwa ni kona ya kwanza. Zimeongezwa dakika 6 kama mnavyoona kwenye ubao pale. Haya, tayari kipindi cha kwanza chamalizika na sasa hivi timu zote zinakwenda kwenye mapumziko, huku Ruboneka mnayemwona pale Jean Bosco nambari 27 akishangiliwa.
Tuone kipindi cha pili kinaanza. Je, APR wataweza kupata bao la pili na kuweza kuibuka mshindi? Subiri tuone kipindi cha lala salama. James Akaminko kutoka Ghana, huyu mchezaji hatari sana. Haya,
Itakuwa kadi ya njano ya pili upande wa Azam.
aragiye Feito Toriko Piero wa muremure ujya ku munyezamu tanze akantu neza hariya. Très bien joué là-bas. Cyeje akantu hariya ni Mugabo, iyo Mugabo garuka hagati mu kibuga. Jibril Sila Tanzania kwa Lusajo Mwaikenda, attention hariya katurebe.
Pasi nzuri sana. Ilikuwa
Blanco
nafasi nzuri sana,
alikuwa nafasi nzuri, lakini mpira hapo nje.
na kitu ambacho nimeona sasa hivi katika kipindi cha pili, Azam sasa hivi wamefungua tofauti kidogo na mambo yalivyokuwa kipindi cha kwanza. Ilikuwa kuzuia sana na mpira kidogo kumetoka nje, yaani umegusa tu.
Hawajacheza vizuri kabisa, ila mimi na cross. Uf.
Bao la pili. Sawa.
Bao la pili hapa.
Mugisha huyo. Mugisha Gilbert.
Mugisha Gilbert anapanga bao la pili. Namna ambavyo wameanza mashambulizi, ilifikiri kwamba wanakwenda kuotea.
Taratibu. Lakini hajaotea kwa sababu
Lakini namna ambavyo wamezubaa kidogo defense.
ndio.
Defense wamezubaa kidogo, alifikiri kwamba amejenga kibanda, lakini kabla mpira hujatoka,
Umeona kwamba Bosco ndiye ametoa pasi ambayo imesababisha na goalkeeper alikuwa ameshatoka.
ndio
Umeona jinsi mambo yalivyokuwa. Goalkeeper tayari alikuwa ameshatoka nje,
angalia pale, alikuwa hakuna offside kwa sababu wanahesabu offside lini?
mambo yalivyokuwa. Alikuwa hajaotea.
Angalia mpira ulipotoka kwa Ruboneka, alikuwa haipo.
Sawa sawa.
Msindo na mimina kule, lakini ovyo Msindo. Haya, Ruboneka na mpira, wanakwenda counter attack sasa. Gonga vizuri kwa Ruboneka, anamwacha Nibiz, pigwa ngwara la Msindo, anasema hapa upiti leo. Angalia,
Ali unao pale akiwa nani? Walipopiga
Naomba mtaalamu tena anitafsirie hili kutoka Dar es Salaam.
kwa sababu alikuwa kwenye eneo la hatari. Anapoteza muda, hatoi mpira. Makosa. Hii ni upotovu wa nidhamu. Hii lazima wafundishwe. Kwanza kabisa amefanya kosa, walimsamehe kwanza, hawakutaka kumpa kadi, alafu baadaye akazuia mpira. Free kick inapigwa pale, hatari katika lango, wapi? Goalkeeper Nzila Pavel ameunyaka, na goalkeeper kwa sababu yeye anatumia mikono akawahi kuruka juu na kudaka. Vijana wa Azam mimina pale, hatari katika lango, lakini du, hatari katika lango, ah! Du, du, du. Anaponea kweli kweli, nusura wapate bao hapa Azam. Mpira umetoka nje karibu sana kabisa na mlingoti wa lango la Pavel Nzila. Du, pembeni kidogo tu hapa, tungehesabu mengine lingekuwa bao ambapo labda du. Alikuwa kwenye akiba. Naam, mpira umekwisha hapa katika uwanja wa Taifa wa Amahoro. Ushindi unaoendea APR wenyeji, na kwa hiyo watasonga hatua nyingine katika michuano hii ya kombe la Afrika la vilabu bingwa CAF Champions League. Mabao 2-0. Naona kocha akifurahia pale maarufu Barafinda. Basi Azam wanaondoka sasa, wanamaliza safari yao ya kusonga mbele.